Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa naomba Waziri wa Madini na Waziri wa Ardhi na Mazingira walisikize vizuri. Katika jimbo la Tarime vijijini, eneo la Nyamongo, kuna malalamiko ya muda mrefu sana, na ni malalamiko ambayo ni very genuine, yanaonekana kwa macho. Nataka niseme tunayo changamoto ya maji machafu, malalamiko ya muda mrefu, tunayo changamoto ya miradi ya maendeleo, tuna changamoto ya fidia katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Murwambe, Kumalera, Nyamichere ni tangu 2012 watu hawa waliahidiwa hawajalipwa. Nitaomba watu hawa, mgodi umeridhia kulipa. Tumeongea na Rais wa Bariki Duniani, wamekubali kulipa. Naomba haya mambo yafanyiwe kazi. Lakini ningetaka niseme kwenye miradi hii ya CSR, kengele imegonga ya kwanza. Miradi ya CSR, nataka niulize Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alisaidie. Hivi kama mimi ni mbunge, nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa muungano na mazingira, naibu waziri ujenzi na uchukuzi, mbunge wa kipindi cha pili, mwanasiasa wa siku nyingi, nimekaa na halmashauri yangu, tumejadili mipango ambayo ninayo hapa ambayo inatoa kero Nyamwaga hospitali, maji Nyamongo na vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeandika na mgodi correspondence nyingi, tukajibiwa. Tumeandika, tumepeleka TAMISEMI, tukajibizana Profesa Shemdoe, tukajibiwa. Barua imetoka imeenda Wizara ya Fedha, tukajibizana Tutuba, tukakubaliana tunataka fedha iende kwenye miradi ya maendeleo. Wako akina mama pale Nyamwaga wanajifungulia barabarani kwa sababu wodi haijakamilika. Lakini Nyamongo, hii ripoti ya Jafo ya maji machafu imeharibu hali ya hewa kwa sababu watu wanaogopa kunywa maji na kula samaki. Lakini kwenye fedha hiyo ya CSR kuna fedha milioni 900. Mgodi umekubali kutoa maji kwenye chanzo chao, maji yaende pale kiwanja Nyangoto wapate maji. Hizo fedha mkuu wa mkoa peke yake ambaye ni mgeni mkoa wa Mara amekuja ameandika barua kwenda Wizara ya Fedha, amezuia fedha zote. Angalia, mbunge amekaa, halmashauri imekaa, TAMISEMI imeandika, fedha imeandika, mkuu wa mkoa bosi mkubwa ameandika barua peke yake. Miradi sasa imerudishwa Tarime, wakajadili pale. Sheria ya serikali za mitaa nayo hapa inaeleza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watafacilitate na watengeneze mazingira mazuri kuboresha miradi ya wananchi. Mbunge nimekuja hapa anazungumza habari ya fedha iende kule, yeye amezuia. Nataka niambiwe utaratibu ukoje? Yaani baraza la madini limepitisha, huyu mtu mmoja anazuiaje? After all, fedha ya CSR hii fedha wala hatupewi keshi, tunakaa kwenye vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza Tarime baada ya kuwa mbunge, fedha hii ilikuwa inasaidia vijiji 11 tu, kata ya vijiji 88. Tumekaa na wenye viti wa vijiji, madiwani kata 26 bila kubagua vyama, tukakubaliana sisi tufanye kazi ya Tarime vijijini, tupunguze malalamiko na kero. Wakaridhia. Kila kijiji, kila kata ina mradi huu. Ningeomba nielezwe, tukileta mipango kwenye halmashauri yetu inakuwa kwaje tunakwamishana njiani? Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, naomba viongozi wengine waliowateua wamsaidie.
Asante, kengele ya pili hiyo.
Wabunge mliopo humu mtarudi hapa jimbo bungeni kama kazi nzuri inafanyika kwenye majimbo yenu, tushirikishane. Baada ya kusema hayo,
Haya, asante Mheshimiwa Waitara. Lakini Mheshimiwa Waitara, wewe ulikuwa waziri, naibu waziri wa mazingira, na ulikuwa unakwenda kwenye migodi wala wabunge wenzio huwaambii, na umemaliza ukenda huko uchukuzi, unakwenda huko unakagua huwaambii. Lakini hoja yako ni ya msingi, kwa mawaziri mkenda huko mwambizane. Haya bwana, kia habari ndio hiyo. Mheshimiwa Kiswaga,
Mheshimiwa Naibu.
jiandae.